Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea mapishi ya kababu za nyama. Tuna nyama yetu nusu kilo ilosagwa kama unavyoiona hapo. Tuna kitunguu saumu, kipande cha limau, tuna tangawizi, pilipili za kijani, kitunguu maji na korianda. Alafu spicy, tuna binzari ya manjano, binzari nyembamba, pilipili manga, curry powder, pamoja na pilipili ya unga na garam masala. Nimetumia nusu nusu tu kijiko, pamoja na chumvi kama unavyoona hapo, nimetumia nusu kijiko vitu vyote hivyo. Lakini unaweza kuongeza mwenyewe spice ambayo unaona hapo kidogo, ama ukaiongezea na kijiko ukafanya kizima vile we mwenyewe unapenda. Utachukua food processor yako hapo, alafu utaweka nyama yako hapo, lakini si lazima kutumia hiyo food process. Kama huna, unaweza ukasaga vitu vyako vile vyote ukavifanya vidogodogo, halafu ukachanganya madonge yako kwa mkono tu, vitu vyote ukachanganya kwenye bakuli, halafu ukafanya kwa mkono kama huna. Lakini kama unayo, basi hii itakusaidia, manake nyama itakuwa laini sana na utapata kababu nzuri. Kwa hiyo utatia vitu vyote humo kama mimi nafanya hapo, naona. Utatia vitu vyote humo. Tena kama ni vizuri watakiwa uvikate vidogo vidogo, alafu utie kwenye food process. Lakini mimi hizo pilipili nitazikata, sitotia nzima, halafu nitakuja tia vipande humo. Kwa hiyo utatia vitu vyako vyote, umeona? Na hivyo vitu vyote unavyoviona mimi nimekisia kwa saizi ninayoipenda mimi. We pia unaweza ukakisia, aidha ukaongeza vikawa vingi ama kidogo. Naona pilipili nitazichukua, nitazikatakata, halafu nitakuja kuziweka pia. Kama unapenda pilipili nyingi unaweza kuongeza, na la kama hupendi pia unaweza ukapunguza ama usitie kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kusaga wakati nimeshaweka vitu vyote, na kama unavyoiona nyama yetu imechanganyika, iko vizuri kabisa na laini sana. Maanake imeingia vitu vyote vile. Umeona hapo na kuonyesha food processor yote, vitu vyote nimetoa nimeweka humo. Nyama yetu kama unavyoiona, utachukua mwiko wako. Mimi nimetumia mwiko, lakini unaweza kutafuta kibomba ama kitu chochote ambacho jiti nene nene kizuri, ukapaka mafuta halafu ukatumia kwa staili hiyo. Mimi nimetumia hivyo, lakini si lazima kufanya hivyo. Unaweza kufanya madonge yako ukatoa shepu unazopenda, ukafanya mashepu kama hayo yakawa marefu manene manene, ama zile za kufanya maduara alafu ukazifanya bapa, zile pia nzuri. Lakini mimi nimependa kufanya hivyo kwa sababu nazipika, nataka ziive mpaka ndani, kwa sababu zikiwa na tundu zinaiva vizuri vile vile. Unaona, utazitengeneza shepu yako vizuri hapo, halafu utaitoa taratibu kama hivyo. Utafanya nyingine zote hivyo mpaka utamaliza. Kama unavyoziona mimi nimezitoa shepu zote na zimemaliza hapo. Kwa hiyo tutakwenda kuzichoma. Unaona nzuri na zinanukia hapo, na mashallah ni tamu sana nilipozipika. Kwa hiyo utachukua frampeni yako, utaweka mafuta jikoni, lakini utaweka moto wa saizi, usiweke moto mkali. Ukipika katika frampeni, utakuwa unapika huku ukigeuza geuza mpaka ziive kidogo kidogo kwa moto wa saizi. Ukiweka moto mkali itakuwa hazitoiva vizuri. Lakini ukipika hapo na huna haja kuzitia kwenye karai ukazichoma na mafuta mengi. Kama hivi ukizifanya zinakuwa tamu sana na zinaiva vizuri. Tizama mimi video yangu mwanzo mpaka mwisho nafanya vipi, halafu na wewe ujaribu kufanya. Utapenda kila siku kupika kababu. Kwa hiyo utazitia zote humo. Moto wake uwe saizi ndogo ndogo, na unaweza ukafunika pia vile vile. Utazigeuza ukizifunua, utakuwa unazifunika ukizifunua, ama ukaziacha hapo, utakuwa unazigeuza kila wakati.
Unaona upande huu kishaiva, unageuza upande wa pili, inapiga brown, alafu unageuza tena pembeni kwenye bapa mpaka unamaliza yote. Unaona zatakiwa ziive na moto mdogo mdogo, hazitaki moto mkali. Ukiweka moto mkali hazitoiva. Kwa hiyo kama unavyoziona hapo, mimi nimezipika mpaka zimeiva zote. Unaona, na hizo ziko tayari. Kama ni mpenzi, usiache kusubscribe kama umependa, pamoja na kulike na kushare, na usiache kunifollow Instagram, naitwa Asha Yummy. Shukrani.